Karibu Shafii TV Online. Ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
E bana, inakuwaje? I hope uko poa na unaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunaidropisha on time. E bana, kazi yetu kubwa ni kukuletea uchambuzi wa kila video mpya ambayo ina make headline, na this time tumekuletea uchambuzi wa video ya wimbo mpya wa mtu mzima Diamond Platnumz. E bana, video inafahamika kwa jina la Yatapita. E bana, ni bonge moja la chupa. E bana, script ama story ya video ya wimbo mpya wa Yatapita by Diamond Platnumz ni story ndefu by the way, lakini ni moja kati ya story ambayo inasisimua sana. Of course ni moja kati ya story kali by the way. Tumeona mpangilio wa script umekaa kinomanoma, so kama una daftari lako basi kuwa makini kufuatilia story ama script zote kwenye video ya wimbo mpya wa Yatapita by Diamond Platnumz. E bana, katika harakati za hapa na pale za kutafuta maisha, of course utakuwa unamwona msanii Diamond Platnumz yuko kwenye kiwanda. Ni moja kati ya kazi ambayo aliamua kuifanya. Of course utakuwa unaona mstari na muda wa malipo tayari umeshafika, na baada ya kufika zamu yake mtu mzima Diamond Platnumz, yule Mchina ama yule bosi ama tunaweza kuita mmiliki wa kile kiwanda, alianza kummind msanii Diamond Platnumz, akaanza kumgomea. Of course utakuwa unamuona akashika mpaka shati yake Diamond Platnumz, na mwisho siku pesa ya Diamond Platnumz ikatupwa chini kama ambavyo haikuwa kwa watu wengine pindi ambapo wanapewa pesa yao kama mshahara. Lakini Diamond Platnumz alikuwa anamwambia yule bosi kwamba bana, mimi mbona sijachelewa, na ukizingatia pia foleni ni kubwa, kuna wengi pia hawajapata pesa. Lakini alionekana Diamond Platnumz wana mind kinomanoma na yule bosi ama mmiliki wa kile kiwanda. Lakini of course utakuwa unamuona bebe wa Diamond Platnumz alikuwa anamsubiri pembeni kidogo, na Diamond Platnumz baada ya kupewa pesa akaamua aondoke kwenda kwa mpenzi wake ambaye alikuwa kando kidogo. E bana, sasa kwenye hii sini kitu ambacho nimekigundua baada ya kuirudia sana hii video, tumeona bebe wa Diamond Platnumz yuko pembeni anamsubiri Diamond Platnumz akiwa kwenye mgao wa pesa, lakini of course yule bosi alikuwa amemuona huyu bebe na ndio maana akaanza kummind Diamond Platnumz. Of course utakuwa unafahamu mabosi, na of course pia umejionea Diamond Platnumz alikuwa amemind. Of course atakuwa alimuona bebe mkali akaona bora aweze kumdhalilisha Diamond Platnumz. E bana, msanii Diamond Platnumz baada ya kutupiwa ile pesa akaiokota akaondoka. Of course utakuwa unamuona akiwa anatabasamu na bebe wake akiwa anatabasamu, lakini bebe wake alimfariji Diamond Platnumz na wakaondoka kuelekea kituo cha daradara ili waweze kwenda home kwao ambako wanaishi. E bana, sasa kwenye hii sini of course utakuwa unamuona Diamond Platnumz akiwa na mpenzi wake wakiwa kwenye kituo cha daradara, na kama ambavyo unafahamu kwa wale wakazi wa jijini Dar es Salaam ama kwa wale ambao wameweza kuishi jijini Dar es Salaam, tunafahamu wakati mwingine usafiri unakuwa ni shida, inaweza ikasimama daradara, basi kama hauna nguvu hauwezi kupanda. Of course utakuwa unaona Diamond Platnumz Ebana, ni noma sana. Ebana, sasa Diamond alifanikiwa kupanda kwenye lile daladala, lakini mpenzi wake hakufanikiwa kupanda. Of course utakuwa unaona Diamond Platnumz akicheki nje anamuona mpenzi wake hajafanikiwa kupanda, akaona ebana, isiwe kesi, ngoja nishuke tusubiri daladala lingine. Na of course utakuwa unamuona Diamond Platnumz akashuka na wakakaa pale kituo cha daladala ili kuweza kusubiri daladala ambayo itafuata ili waweze kupanda na kuondoka. Ebana, sasa wakati wakiwa kwenye kituo cha daladala wanaisubiri daladala nyingine, msanii Diamond Platnumz akiwa na mpenzi wake, of course utakuwa unamuona bidada akiwa ametinga nguo fresh kabisa, akiwa amebeba pochi yake na bonge moja la smartphone, akiwa anajisnapu anamsubiri mpenzi wake akiwa na bonge moja la haria waweze kuondoka kuelekea home. Lakini Diamond Platnumz na mpenzi wake bado wako kwenye kituo cha daradara, na mpenzi wake pia akimfariji Diamond Platnumz wakati anatoka kwenye mihangaiko yake. Sasa sini ambayo inafuata, Diamond Platnumz ameshachomoka kule kwenye viwanda na kwa sasa anavua samaki. Of course utakuwa unamuona Anapambana huku na kule, lakini hakuishia tu kwenye hiyo kazi, akafanya pia kazi ya ufundi seremala. Of course utakuwa unamuona kazi zilikuwa ni nyingi kama vile kusukuma mkokoteni, lakini all in all kwa ajili ya kupambana, na anasema yote kwa yote yatapita tu. Ebana, ni noma sana ebana, lakini yote kwa yote mpenzi wake haachi kumfariji Diamond Platnumz. Sasa hii scene ambayo inafuata inamuonesha Diamond Platnumz akiwa anatoka mihangaikoni anakwenda home na amebeba zawadi na anamwambia pia mpenzi wake chochote kidogo ambacho nitakileta basi kipokee. Of course utakuwa unaona kipasel kidogo kwenye mfuko, alikuwa amemtolea magauni kadhaa akamwambia ajaribu. Of course utakuwa unamuona pia ana enjoy, na tunafahamu pia bebe ana shape, na amemchukulia pia vigauni ambavyo amejaribu na ana enjoy, na Diamond Platnumz pia anamsifia mpenzi wake. Bana, sasa hii scene ambayo utakuwa unaiona this time ni scene ikimuonesha Diamond Platnumz yuko na mpenzi wake, yuko pia na ndugu jamaa pamoja na marafiki kwenye bonge moja la tafrija wana enjoy. Lakini hii ni ndoto ambayo anaiota msanii Diamond Platnumz usiku akiwa amelala. Let's go, tuendelee kuicheki hii ndoto. Sasa wakati huo usiku kuna mvua kubwa inanyesha na nyumba ambayo anaishi Diamond pamoja na mpenzi wake inavuja. Sasa of course utakuwa unaicheki katika lile party, ile tafrija, Diamond Platnumz anachukua champagne anaifungua, wanaenjoy, champagne inaruka bana, ni noma sana. Of course utakuwa unaicheki hapo bana. Sasa wakati Diamond Platnumz anaota kuwa yuko kwenye party, anarusha chupa ya champagne, champagne inamwagika hewani na inawadondokea. Wakati huo mvua inanyesha na Diamond Platnumz pamoja na mpenzi wake wanavujiwa maji wakati wa usiku. Cheki fresh, of course utakuwa unaona bana. Diamond Platnumz kuja kuamka anakuta vyombo vyote vinaenda na maji bana, wameloa, na akajua kumbe haikuwa ni champagne, tulikuwa tunaloa na mvua wakati nyumba ambayo tunaishi inavuja. Bana, ni noma sana. Bana, of course utakuwa unaona simu ya Diamond Platnumz, utakuwa unaona pia vyombo vyote vinaelea na maji. Bana, ni noma sana. Bana, moja kati vitu ambavyo nimevinoti ni wanawake wachache sana ambao wanaweza kuvumilia matatizo ambayo anayapitia kama mpenzi wake Diamond Platnumz kwenye hii video ya Yatapita, lakini kuna vingi vya kujifunza. Of course tumeona anavumilia, anapambana, wananyeshewa na mvua, wananyanyaswa, all in all, lakini kuhakikisha ipo siku mambo yote yatapita na wataenjoy good life. Bana, scene ambayo inafuata hapa inamuonesha Diamond Platnumz yuko na mpenzi wake juu ya paa ya nyumba ambayo wanaishi. Diamond Platnumz anamuonesha mpenzi wake nyota na mbala mwezi zewei ambavyo zinawatazama, lakini all in all ni kumfariji. Lakini pia scene ambayo inafuata inamuonesha Diamond Platnumz yuko Coco Beach wana enjoy, all in all pia ni kwa ajili ya kumfariji mpenzi wake kwa kila kitu kitapita. Lakini hapa Diamond Platnumz anaona gari likiwa ina pesa, wanapeleka benki. Of course kuna bonge moja la ulinzi, akawaza kwa nini sizikimbilie nikaenda kuzipora na nikakimbia, lakini nitapigwa risasi na mwisho siku nitakufa. Of course utakuwa unamwona Diamond Platnumz akaghairisha yale mawazo na akaendelea pia kuenjoy na mpenzi wake. Of course utakuwa unaona wana enjoy na wakaenda sehemu yenye michezo. Of course utakuwa unamwona Diamond Platnumz wakaenda kuchukua mchezo wa ringi ili waweze kurusha, kama watapata juisi na kitu chochote kile basi waweze kula. Lakini Diamond Platnumz akacheza na wakakosa. Ronaldo pia Diamond Platnumz mikosi inaendelea, basi wakasepa na mpenzi wake. Bana, sasa Diamond Platnumz amebakiwa na shilingi 500 yeye na mpenzi wake baada ya kucheza ule mchezo na hawakupata kitu chochote. Wakaona bora waende kwa mama muuza samaki, wakanunua samaki wa 500 na wakasepa home kwa ajili ya kupika ugali waweze kula na kulala. Of course utakuwa unamuona Diamond Platnumz ananunua samaki na mwisho wa siku wakasepa home. Bana, sasa hii scene ambayo inafuata inamuonesha Diamond Platnumz na mpenzi wake wameshafika home, wanapika ugali na mwisho wa siku ugali ukaiva. Sasa nini ambacho kilitokea baada ya ugali kuiva?
Diamond Platnumz pamoja na mpenzi wake wakiwa kama wanasali hivi waweze kunawa maji na waendelee kula. Bana, akapita bonge moja la paka akasepa na yule samaki. Of course utakuwa unaona yule samaki akiwa anamla. Sasa all in all ni story ambayo imetengenezwa kwa mpangilio mzuri, lakini of course ni bonge moja la script, bonge moja la ubunifu. Bana, tumependa the way ambavyo Diamond Platnumz yuko kwenye hii chupa, lakini pia video vixen the way ambavyo ameact. Director ambaye amehakikisha video inakuwa poa ni director Ivan. Of course ni bonge moja la director. Tumependa the way ambavyo amepangilia mavazi ya Diamond Platnumz, amepangilia mavazi ya video vixen na kila ambaye amehusika kwenye hii video. Bana, shout out sana director Ivan. Bana, sisi hatuna la ziada na of course tumekuwekea pia linki ya official video kwenye description. Kama bado haujacheck official video, basi nenda kwenye description na utaikuta linki itakupeleka moja kwa moja. Lakini tu nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza unatembelea katika YouTube channel yetu ya Shafii TV, hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, hakikisha unayabonyeza na unakliki alama ya kengele ambayo itajitokeza ili usipitwe na kila notification ya habari mpya, na utajihakikishia kutopitwa na video reaction, audio review, habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Bana, lakini pia usisahau kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat pamoja na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest. Bana, mimi na sign out muda huu till next time, so bye bye, hivyo yani.